Shambulizi la ndege zisizo na rubani za Marekani nchini Afghanistan limemuua kiongozi mkuu wa Al-Qaeda Ayman al-Zawahiri, Joe Biden alitangaza Jumatatu. Rais wa Marekani alieleza kifo cha Zawahiri, ambaye alikuwa naibu na mrithi wa Osama bin Laden, kama pigo kubwa kwa mtandao wa kigaidi nyuma ya mashambulizi ya Septemba 11, 2001. Mgomo huo wa CIA utaonekana kama uthibitisho wa uwezo wa Marekani kufanya operations za juu ya upeo wa macho licha ya mwaka jana kujiondoa kwa jeshi kutoka Afghanistan. Lakini pia ilizua maswali juu ya kuendelea kuwepo kwa Al-Qaeda nchini humo tangu Taliban alipopata tena mamlaka. Mmoja wa watu wanaosakwa zaidi ulimwenguni, Zawahiri na familia yake walikuwa wamehamia katika nyumba salama katikati mwa jiji la Kabul, mji mkuu, kulingana na maafisa wa ikulu ya White House. Katika taarifa yake, msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid alithibitisha kuwa mgomo ulifanyika na kuulaani vikali na kuuita ukiukaji wa kanuni za kimataifa. Kifo chake kinazua maswali kuhusu iwapo Zawahiri alipokea hifadhi kutoka kwa Taliban kufuatia unyakuzi wao wa Kabul mnamo Agosti 2021. Shambulio hilo la ndege zisizo na rubani ni shambulio la kwanza la Marekani kujulikana ndani ya Afghanistan tangu wanajeshi na wanadiplomasia wa Marekani kuondoka nchini humo Agosti 2021. Joktan Mang'ombe, Wasafi Media.